Hey guys, mambo vipi? Kwa majina naitwa Karim Mboko, ni CEO wa kampuni ya Mboko Film, na hapa leo nipo na msanii wangu pendwa Kichaa, mzee wa Mbeti. Tumekuja hapa kidogo kwa kumuuliza maswali mawili matatu. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ibrahim Ismail Kilewa.
Ibrahim Ismail Kilewa.
Yeah.
Jina la kutafutia ugali?
Kifusi.
Kifusi. Mbona jina kali sana hili? Haya bwana, tushamsikia bwana Kifusi. Tuna maswali mawili matatu ya kumhoji, ya kumuuliza yani. Ya. Bwana Kifusi, tunavyosema Mboko Film, Mboko Film ni nini?
Hiyo ni kampuni mpya ambayo kwa sasa inatarajia kutoa chuma kipya.
Ni kampuni mpya ambayo inatarajia kutoa vyuma vipya. Sawa. Je, kauli mbiu ya Mboko Film ni ipi kwenu nyinyi?
Si kauli mbiu yetu kikubwa ni tizi from kazi.
Tizi from kazi. Kwamba sio kazi from tizi.
Hapana.
Ni tizi kwanza, kazi baadaye.
Tizi kwanza, kazi baadaye.
Vizuri sana bwana, mmemsikia ndugu nani?
Kifusi.
Kifusi. Ukileta masiana kufukia kweli na kifusi chake. Sasa ndo tunamsikiliza ndugu Kifusi. Naona leo katuvalia simba mnyama mwingi. Bwana Kifusi, wewe uogopi wewe?
Mimi siogopi kabisa baba.
Ha?
Ubaya, yaani ni ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Sawa. Bwana Kifusi, tuna maswali mawili matatu ya kukuuliza.
Ya uliza.
Unajivunia nini kwenye Mboko Film?
Vipo vingi vya kujivunia kwenye kampuni ya Mboko Film.
Kama
Kama maana hivi karibuni tupo maana hapo kwenye tupo location. Tunashoot tamthilia yetu mpya kwa jina la Hifadhi, ila ni kali. Na imani ikitoka watu wa Tanzania wote wataifurahia na kuipenda hivyo yani.
una kazi mpya mnaiandaa, yani ni new project.
Yeah.
Sawa. Na Mboko Film ina ipoje yani kiundani zaidi? Hebu nataka tufafanulie kiundani zaidi, inasaidia nini kwenye jamii au inafanya fanyaje? Tudadavulie vizuri
Hapo kwenye kusaidia kwenye jamii inaelimisha.
kuelimisha.
Yeah. Maana Mboko Film imekuja kwa sababu ya kuchukua vijana ambao wako mtaani, mtu kutoka shule kurudi nyumbani tuition ndio wapi? Kuna kuta ule muda ndio sasa vijana sasa ndio tumewakamata, tunachukua, tutafanya nao mazoezi mpaka saa 12, muda mfupi na kuna mzazi nyumbani anajua mwanangu yuko sehemu fulani afanya mazoezi saa 12 akitoka ni nyumbani.
Vizuri sana. Kwamba mazoezi mnaanza saa ngapi?
Ni saa 10.
Mazoezi saa 10. Mnafunga saa ngapi?
Saa 12:30.
Saa 12:30. Kwa hiyo ina maana muda mwingi mno, muda mchache mnaotumia kwenye tizi.
Yeah.
Na kama ni saa 10 mpaka saa 12:30, inaonekana mnapiga tizi la aina gani mpaka mnaiva?
Mazoezi yako mengi unaofanya.
Yako mengi.
Yako mengi sana.
Tizama kamera, tizama kamera.
Mazoezi yako mengi sana ya kufanya. Ila ni juhudi za watu ambao wanafundishwa na bidii zao na watafuta kuwa kamili kwa muda mfupi na kuingia location na kufanya kitu kizuri.
Vizuri sana. Na jumla kwenye Mboko Film mpo ngapi?
Kwenye Mboko Film tuko wasanii 36.
Mpo wasanii 36. Mpo wengi sana eh?
Tuko wengi.
Na wote mnajivunia kuwa na Mboko Film.
Wote tunajivunia, ndio maana tuko kwenye Mboko Film mpaka hivi sasa.
Ina maana Mboko Film ni kipenzi cha waja sana, inaamsha vipaji vya watu mtaani.
Inaamsha.
Je, mnaibua vipaji vya watu aina gani? Ni kushuti tu filamu au kuna issue nyingine yote?
Kwenye Mboko Film sio kushuti tu.
Ndio.
Kuna vitu vingine ambavyo viko ndani kabisa ya Mboko Film watu wengine hawavifahamu.
Sawa, kwenye upande wa vipaji. Kama kipaji gani chengine?
Maana kwenye Mboko Film kama unaimba tunakuita, kama dansi tunakuhitaji, hata kama unapenda kwenye michezo yetu ya kuvunjana viuno karibu.
Ndio. Ndio. Kuvunjana kiuno tena. Ina maana mna mpaka judo nyinyi.
Ya ipo.
Kweli Mboko Film imeiva. Imeiva kweli kweli. Sasa unawaambiaje watazamaji wa Mboko Film kuhusu kampuni yako, au unawashauri nini au kuwashawishi kitu gani mpaka nao wajivunie, wajione kwamba na sisi tuna uwezo kwenda kujiunga na Mboko Film?
Cha kuwashauri wakaribie kwa kampuni ya Mboko Film. Kingine ambao wapo na vipaji wanataka kujiunga Mboko Film ni karibu.
Hatuna kiingilio, ni bure. Yaani kifupi kiingilio chako ni miguu yako tu pale kuja na bidii yako kwenye mazoezi, mambo yatakuwa mazuri. Yeah.
Na mnapatikana wapi?
Sisi tuko Tabata Matumbi.
Tabata Matumbi. Kweli mmeiva. Na kweli mmeiva. Na waona kweli mmeiva. Maana mikono muda wote haishi. Vipi mzee, unapiga ngumi kweli kweli?
Na mimi? Mimi vyote.
Vyote.
Yeah.
Sanaa imelala kweli kweli.
Mimi sanaa hapa imelala. Hiyo ndo familia kwangu.
Na unajivunia nini ukiwa na Mboko Film?
Najivunia mengi kwa sababu naepukana na vishawishi vya mtaani.
Unaepukana na vishawishi vya mtaani. Kwa hiyo ina maana kuna mambo mengi ambayo unajivunia ndani ya Mboko Film. Na unamzungumziaje huyo meneja wenu Mboko Film? Ni mtu aina gani?
Si ni mtu ambaye yuko simple, anasikiliza shida ya kila mtu. Ya matatizo yote anasikiliza, anafanya kazi kwa muda sahihi na wakati mwafaka.
Sawa sawa. Swali la mwisho la kukuuliza Bwana Kifusi. Unawashauri nini watu ambao waliokuwa mtaani, waliokuwa vijiweni, ambao hawana kazi, ambao wana vipaji vyao tu vimekaa, unawashauri nini?
Cha kuwashauri wale wa kijiweni wafanye kazi, ambao wana vipaji wamevikalia. Kuna mwingine tu ana kipaji anaimba kwa washikaji, mtu ajua kudansi na wakati na wenzake hivi anaweka nyimbo anacheza. Waje, sana ni hela. Waje ndani ya familia ya Mboko Films, mambo yataenda vizuri.
Waje ndani ya Mboko Film tutengeneze kitu.
Yeah.
Asante sana Bwana Kifusi.
Sasa.
Shukrani sana. E bwana, kwa majina kama nilivyosema naitwa Karim Mboko, ni CEO wa Mboko Film, na kama mlivyomsikia msanii wetu ambaye anaitwa Kifusi anawakaribisha sana, anawapenda sana, na mimi niseme nawapenda sana. Mboko Film ipo kwa ajili ya kuamsha vipaji vya mtaani, wasanii wa aina yoyote, uwe wa dansi, uwe wa kuimba, uwe wa kuigiza, uwe wa kareti, yani tupo tumejikita kwenye mambo mbali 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 mbali. Pia tuna masuala ya ushauri wa msanii kujiwekeza, tuna mambo mengi. Kifupi tusimalize utamu. Karibu sana Mboko Film. Tunapatikana katika chaneli zetu pendwa Tanzania au Afrika kwa ujumla. TikTok Karim Mboko, YouTube Mboko Film, tukienda Facebook Karim Mboko, Instagram Karim Mboko. Namba zetu ni hizo hapo chini ya skrini. Asanteni sana, tunawapenda sana. Mboko Film, mazoezi kwanza, tizi baadaye. Mazoezi kwanza, kushuti baadaye. Bye bye.